Ni mwanapamba, mkaona mwache shughuli zenu na kuja hapa Mwanza kushirikiana na sisi. Nasema asante sana. Sasa kabla sijakualika uzungumze machache na kukabidhi tuzo ambazo zimeandaliwa, basi nimuombe naibu waziri wa michezo Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma, kama akipenda atachana mistari, akipenda atatoa hotuba, kazi kwake, kwa sababu Kala Jeremia amefanya mambo makubwa, Hechi Baba hali kadhalika na Sholo Mwamba. Sasa naibu waziri, na wewe tunataka tuone bado umo au mambo yameshakwisha. Kwa hiyo Mheshimiwa naibu waziri, karibu sana, utoe burudani kidogo, halafu utoe salamu za wizara, halafu nimkaribishe mgeni rasmi, waziri wa ulinzi, mama yetu Stergomena Tax. Karibu Mheshimiwa Mwinjuma.
Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati wa kukua ule ilikuwa watu wakitaka kukuchonganisha wanakuletea mchanga kuta. Sasa leo Mheshimiwa mkuu wa mkoa sikuti. Mwanza oye! Pamba Jiji oye! Mama Samia safi! Ndugu zangu wa Mwanza, habari za mchana. Leo ni siku nzuri sana, ni siku nzuri sana ambayo mimi binafsi sikuwa na uwezo wa kukwepa kuihudhuria. Moja ya mambo ambayo yamenifurahisha sana ni Pamba kurudi kwenye ligi kuu. Mji mkubwa kama Mwanza unastahili kuwa na timu kwenye ligi kuu, na hili nimelisema mara kadhaa. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwapongeza sana, na kipekee nimpongeze sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwa kazi kubwa ambayo amefanya kuhakikisha Pamba Jiji inarudi kwenye ligi kuu, na niwatakie kila la heri, kwa sababu msimu naona kila mtu amesajili kweli kweli, lakini ifike mahali atakayekuja Mwanza awe atoki kama enzi zile za TP Linda na kweli kweli. Mwanza hoye! Pamba Jiji hoye! Ndugu zangu, kama kwenye mpira wa miguu kuna wakati wowote ambao nchi yetu kinambari inafanya vizuri sana, basi ni huu, na nyinyi kama wapenzi wa mpira wa miguu mtakuwa mashahidi. Mambo mengi yanatokea ambayo hayakuwahi kutokea kwenye historia ya mpira wetu, na naamini kwa Pamba Jiji kupanda kwenye ligi kuu watakuwa sehemu ya kuandika historia ya kutengeneza nambari nzuri zaidi kwenye historia ya mpira wa miguu wa nchi hii. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwatakia kila la heri. Mambo mengi ambayo tunafanya ikiwamo kutengeneza miundombinu ya michezo, na uwanja huu umo pia. Tutawatengenezea uwanja huu uwe katika viwango vya CAF na mechi kubwa kubwa za Afrika zinaweza kuja kuchezwa hapa hali kadhalika. Mwanza oye! Asanteni sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nairudisha kwako.
Wanasema hawajakubali mpaka uchane mistari. Lazima hapa mimi sikuachi mpaka wape flavor kidogo. Haya, tuendelee.
Haya, shika hii inasikika. Bwana, mistari yote mbona yenyewe imepotea? Najua na mipango, anafungua milango, ndo anatoa michongo. Bosi wa dunia yangu kanipa nguvu na ubongo, mwenye maamuzi ya mwisho angetaka angenipa fungo. Mafala na midomo kavichache sio kati yao, wanaosema wenzao rudi angalia maisha yao. Wengine wanataka laki, wanaita watu maskini. Haki na waombea mabaya kama wanavyoniombea mimi. Hata mtoa roho ni malaika na naisi ataenda peponi, acha kuhukumu sio kazi yako. We ni mwenzangu na mimi, na una dhambi kama mimi, na hatujui kubwa za nani. Labda zako labda zangu sio kazi yetu, ni ya manani. Siniwaze sana mimi, nawaza maisha yangu, sina hata mia ya urithi. Vyote hivi ni vya kwangu, nshanda shule bila viatu, nishatwa funza kama buku, na ipo siku utaniheshimu ama utaheshimu hela zangu.
Mwanza oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla sijakualika niseme maneno mawili.